Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea
Amina. Amina tena, amina tena na amina tena.
Amina. Tena.
Gigi, nimefurahi sana kukuona. Nimefurahi kukuona.
Nashukuru. Ni kweli Prophet Malisa ana kiti chake mbinguni.
Gigi.
Yeah.
Watu wengi wakikuona, kila mtu ana perception yake ya Gigi. Nakumbuka kuna msanii mmoja anaitwa Nicki Minaj. Nicki Minaj.
Nicki Minaj.
Alienda live, yes. Yeye akasema alikuwa anasikiza nyimbo za kuabudu na akafanya wimbo na msanii Tasha Cobbs. Na watu walimponda sana kwa nini alifanya wimbo na msanii wa gospel. Na ule wimbo ulienda viral sana. Akasema kitu ambacho watu hawakijui ni kwamba yeye lazima aombe kila siku, na sio tu kuomba, anafunga. Na akasema despite ya usanii wake ambao alikuwa ameshauchagua, lakini yeye ni mfungaji na mwombaji mzuri na anampenda Yesu. Hakusema tu Mungu, Yesu Kristo. Na akasema hajali watu wanavyomuona kwa sababu alishachagua hiyo njia, lakini ndani ya moyo wake kila siku chumbani kwake lazima apige magoti na alie kwa Yesu na muombe Mungu. Kwako ikoje na kwa watu wanavyokuangalia huko nje?
Nicki Minaj na mimi ni tofauti. Mimi Mtanzania.
I know.
Mimi nina imani kwanza. I have faith, najua Mungu yupo. Bora niamini yupo. Hata ikatokea leo sijamkuta, nina imani naye, anaishi na mimi ndani yangu. Kuliko unaamini Mungu hayupo afu kukutana naye kivumbi. So duniani ilotoka ni ngumu kwa watu kukuamini, kukuthamini, let's say. Nimezaliwa kwenye, umeona Jackie alivyokuwa anaongea?
Yeah.
Amefundishwa kusali na wazazi wake, right?
Yes.
Sikuwa nao kunifundisha kusali, okay?
Okay.
Maisha ni tofauti. Kama nilifundishwa ni kutafuta hela, Mungu nimemtafuta mwenyewe kwa sababu ninaamini yupo.
People are getting emotional.
Jackie inspiration kwangu upande wa Mungu. Ulichokuwa unaongea ni kweli na nishamtumia sana message. Siwezi kusoma Biblia. Nifundishe. Ananiambia wewe dogo vipi wewe? Mbona rahisi tu. I love you, Jacqueline. So mi nimeanguka sana. Siwezi kusema nimeanguka kwenye nini na nini. Na pia siwezi kusema kila nabii ninayemuona mimi naweza kaenda kwenye kanisa lake. No, mimi ni Gigi unajua. Alafu pia nina ile kitu kwamba watanionaje? So nilivyomuonaga bwana Prophet Malisa nikasema ngoja. Nipitana naye kwenye Explorer hivi. Mbona Pastor Sam?
Ndo kwanza tumeanza.
Nikasema anatakiwa mtu kama yule bange kwa zake video king huko huko. Mbona yuko kwa Mungu? Imani, hem nimsikilize kwanza. Yeah, ndio maana niko hapa. Najijua nikasema Chobi, mimi nimeona mic zenu pale YouTube huko. Unaweza kunisindikiza tukaenda wote? Akaniambia kama kweli una Mungu Gigi kiasi hiko na kupeleka, kwa sababu wewe pia kufika madhabahuni kwa Prophet
Malisa.
Malisa, sija nikasema Masala, mimi mdomo wangu. Mungu samehe. Marisa. Kwa nikavutiwa nikasema mimi sio na nililia hapa nje najikaza. Kwa nikasema nataka kumuona kwa sababu hii wiki nimepitia breakdown sana, nilikuwa nalia lia ovyo sana ya.
Gigi. Unajua kuna watu ambao wamekuona kwenye mitandao wanachekaga hivi. Sasa leo umemwona live. Sisi ndio shughuli tunaipataga hivi sasa. Ndio maana nimemwambia ndio kwanza tumeanza. Bado dakika 5. Aya Gigi. Kitu gani ambacho kilishawahi kukuumiza ukalia ukakosa maneno ya kusema, ila ukamwomba tu Mungu, naomba unisaidie? Kitu gani?
Vingi, lakini the best. Sitaki hata kukiongelea.
It's okay, Gigi.
Ila bila Mungu nisingekata kwenye hii kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kikubwa, na hata hii mic niloishika nilipitia kipindi ambacho nilijitenga mwenyewe kwanza, nikajiweka karibu na Mungu tu. Kipindi nilichofungiwa nilijiona kabisa sistahili kuwekwa kwenye jamii. Nilijihukumu, nilijipa vyeo vya Mungu mimi, nilikosea sana. Nikajitenga, na kweli ukijitenga imani inakutenga, yani unajitenga mwenyewe. Alafu mimi na mtoto namlea mwenyewe, kwa it was very hard for her pia. Alafu mtu ambaye hujalelewa kwenye malezi ya Mungu, ila sikudanganyi, nalijua Agano Jipya kupitia hii tasnia. Yaani hii wanaonikuwa na kunishambuliaga wamenifundisha mengi sana. Sababu ukipitia changamoto sana, alafu ukawaambia watu, shetani unampa power ya kuzidi ku take over in your life.
Yeah.
Sasa nikamwambia nyinyi nitawapiga kimya, namsikiza tu prophet Malisa. Ha. Because watoto wanataka kuona unapata shida na wanafurahia. Si niliwaambia bwana we. Juzi nimetoka London. It's true nimepitia 5 hours nini ile delay airport, hakuna mtu akunipokea na nimeitwa kwa mbwembwe.
Delay.
Man. Ila nakumbuka I take 10 minutes to talk to God. I'm like, Mungu, mimi niliomba kuja London. Hapana. Ilonileta hapa kazi ambayo mimi naamini ni ya jasho langu na mikono yangu. Secure me, nakufa maana na njaa God. Aitokea shabiki Mganda wewe.
Yeah.
Mungu namjua. Mganda ananijua Mbongo akanistiri, cause mtu ambaye yuko nchi jirani 5 hours airport ni mengi sana.
Sana. Yeah.
Niliongea tu na Mungu, ambia baba, kama ulisema majaribio anapitia anayaweza, sasa umenijaribu. Ila hili bro, njaa. So niliona tutakuja banange banange, you GIGY Money from Tanzania? Nikamwambia yeah, let's go. Tutajua nyumbani kwako. Of course I don't know anybody in London, right?
Yeah.
Na kule ndo nilipoanza kumfuatilia prophet. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba nina watu. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini kama mimi naweza nikatoka nje na nikapata msaada. Na ilikuwa ni ngumu sana kudondoka. Sio kila mtu anaamini unaweza ukainuka. Wengi tunaanguka na tunaamka kwa Mungu tu. Mtu mwingine hawezi kukuinua, mtu kama mimi ambaye kila mtu anakupointia kidole chake hivi. Ila naomba niwakumbushe wana wa Mungu, anayekunyoshia kidole hivi, mwambie unaviona vitatu hivyo vinakutazama.
Hivyo.
So mimi namshukuru sana Mungu, namshukuru sana huyu baba, maana hata jina lake halitoshi kwenye imani yangu. Namshukuru sana.
Gigi. Ni wimbo gani mara nyingi unaosikilizaga ukiwa kwenye majaribu wa gospel ambao unaupenda? Wimbo ambao unaosikilizaga, unaoimbaga ukiwa kwenye wakati wa mateso, ukiwa unaumia, wa gospel ambao unaupenda?
Sauti yangu haina ushirikiano, ila naomba niimbe.
Tutakusaidia. Ehe.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana
Tele onekana yaendi, ni ajabu sana
Ni ajabu sana, na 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 na,
gaika. Sing it, praise team.
ajabu sana
moyo unapoonyesha mashaka ya japo
mashaka japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu.
anaishi ndani yangu.
It's okay.
Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuona jangwa yalibadilika mambo, manung'uniko yalisimama, wakasahau muujiza alotenda Bwana mwanzo.
It's okay, Gigi. Hey.
Oh,
Praise team.
Namuomba Mungu anikumbushe kila siku wema wake.